إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أيها الإخوة، يقول ربنا جل جلاله في سورة النساء في الآية 11: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mola Allah Tabaraka wa Taala na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tutaishi katika aya ya 11 na 12 katika Suratun Nisa, sura ya wanawake. Namna Allah Tabaraka wa Taala alivyo wapa heshima kubwa wanawake, kina mama. Kuna sura maalum ndani ya Qur'an. Kati ya sura 114 kuna sura inaitwa Suratun Nisa'i, sura ya kina mama, sura ya wanawake. Lakini ukiangalia katika Qur'ani yote hii hutokuta eti kuna sura inaitwa Suratul Rijali, sura ya wanaume. Kwa hiyo katika sura hii Suratun Nisa, kama utaipitia kwa makini kabisa, peji kwa peji, mstari kwa mstari, utakuta ndani mle mna mambo makubwa sana. Katika hayo mambo makubwa ni katika masala ya malezi, mambo ya ndoa yenyewe, ile aya ambayo tunaisema kila mara, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', ipo ndani ya sura Suratun Nisa. Ile amri Mtume anasema, Allah anasema watu waoe, ni katika sura hii. Kuwashughulikia mayatima ni katika sura hii. Mambo ya urithi Ni katika sura hii na mengineyo mengi. Ukiangalia yote haya ni mambo ambayo yametajwa yanayoendana na familia. Kwa hiyo nataka leo nigusie kitu kidogo katika munasaba huu wa hii Suratu Nisa katika aya ya 11, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Kwa nini nataka niguse aya hii ndugu zangu? Kama si mimi basi ni wewe, kama si wewe ni mtu mwingine ambaye anakabiliana na tatizo la kurithi ama la mirathi katika familia yake. Huenda unasononeka, unasikitika, unalalamika kwa sababu aya hii ya 11 haikufanyiwa kazi na familia zetu. Kwa hiyo atakiwa tuone ile ahamia tu ataurithi, umuhimu wa kurithisha, kwamba tayari mirathi ipo ishatajwa katika Qur'ani namna ya kufanywa, lakini watu sasa hawarithishani. Kuna baadhi ya familia mpaka watu wanazeeka, wasema shamba letu hili bwana, shamba la familia yetu hili. La nani shamba hili? La mababu zetu, kwa hiyo sisi sote tunakuja hapa tunafanyaje? Lakini ukiangalia kwa undani lile shamba la mtu mmoja na familia yake. Sasa katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Sahaba Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasimulia kwamba jaati imra'atu Sa'd ibn Rabi' ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mke wa sahaba anaitwa Sa'd ibn Rabi' akamfuata bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bibnataiha min Sa'd, alikuwa na watoto wake wawili wa kike wa yule mume wake aliyofariki anaitwa Saad. Yule mama akasema, ya Rasulullah, hatani ibnata Saad ibn Rabi', ha mabinti ni wa Saad ibn Rabi', qutila abuhuma ma'aka yawma Uhud shahidan, aliuliwa shahidi katika vita vya Uhudi, na wewe ulikuwa pamoja naye huko katika vita hivi. Wa anna ammahuma, na hakika baba yao mdogo au mkubwa, akhadha malahuma, amechukua mali zao zote zao wawili, falam yad'a lahuma malan, hakuachia hawa mabinti wawili mali yoyote ile. Wala tunkahani illa walahuma malun, wala hawa mabinti kawaida hawaolewi isipokuwa watakiwa wawe na mali. Yani kadiri mwanamke anavyokuwa maskini zaidi na fukara zaidi, ndiyo pia wanaume wanapomkimbia zaidi vile vile. Qala, Mtume akamwambia, yaqdi Allahu fi dhalik, Allah atatoa hukumu katika swala ambalo nalonielezea muda huu. Fanazalat yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Allah akateremsha sasa hii aya ambayo inahusia, inasema yusikumullahu, Allah anakuhusieni nyinyi wazazi, fi auladikum, kwa watoto zenu, lidhakari, mtoto wa kiume, mithlu hadhi al-unthayain, apewe fungu sawa na wanawake wawili. Kama ni shilingi 3,000, mwanamume mmoja na mke mmoja, huyu mwanamume anapata shilingi 2,000, halafu mwanamke anapata 1,000. Ndiyo lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Na aya ikaendelea, Mtume akasema, hebu nietieni yule mama na nitieni huyo ami wa hawa mabinti. Walipoletwa pale, Mtume akamwamrisha akasema, a'ti ibnata Sa'di athuluthaini, a'ti ibnata Sa'di athuluthaini. Hawa watoto wa Saad ibn Rabi'i wape theluthi mbili katika mali iliyoachwa na baba yao. Wa a'ti ummahuma thumun, na mama yao naye umpe thumni, 1/8 katika mali hiyo. Wama baqiya fahuwa lak, na kilichobaki hicho ni cha kwako. Ndugu zangu, hadithi hii imepokea na Imam Tirmidhi na akasema ni hadithun hasanun sahih. Kwa hiyo ukiangalia masala haya ndugu zangu, ya kwamba akifa mtu fulani katika familia, anatokezea mtu katika familia ya upande wa yule aliyofariki, wa yule baba, anaanza kuchukua mali zote wakati mwingine, na kusahau kwamba kuna mabinti ambao wenye haki, kuna mke ambaye pale ana haki, pengine kuna mama pale wa yule mwanamke wa yule aliyefariki kwamba ana haki, au kuna baba naye ana haki, yeye hajui hilo. Sasa ndugu zangu, Uislamu umeona kwamba kuna watu ambao wanastahiki kupata mirathi pindi anapoondoka mtu wao. Katika tafsiri ya Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala amesema wanaostahiki kurithi wako 17, wako 17. Sab'atun min adh-dhukur au 10 min ar-rijal, 10 min ar-rijal, 10 katika 17 ni katika upande wa wanaume. Halafu waliobakia sasa wale 7 minan nisa'i ni katika upande wa kina mama. Akataja Imam Al-Qurtubi akasema al-ibnu, kwanza ni mtoto wa marehemu, wabnul ibni, na mtoto wa mtoto wa marehemu, wa insafal, hata wakienda chini zaidi katika ukoo huo, wal abu, na pia anastahili kurithi ni baba wa marehemu vile vile, wa abul abi, na baba wa yule marehemu, na baba wa baba wa marehemu, yani babu, wa huwa aljaddu, naye ni babu, wa in ala, na hata wakienda zaidi ya hapo. Wal akhu, mwingine ni ndugu wa kiume wa yule aliyofariki, wabnul akhi, na pia mtoto wa kiume wa yule ndugu aliyofariki. Wal ammu wabnul ammi, na baba mdogo baba mkubwa, na mtoto wa kiume wa baba mdogo wa baba mkubwa. Wazauju, na mume, wa maula ni'ma, na mtumwa ambaye aliachwa huru. Na katika wanawake akawataja kwamba albintu ni mtoto wa kike wa yule marehemu, wa bintul ibn, na mtoto wa kike wa mtoto wa kiume, wa insafalat, hata wakienda chini zaidi. Wal ummu, na mama wa marehemu, wal jaddatu, na bibi, wa inalat, hata wakienda juu ya hapo. Wal ukhtu, na dada wa marehemu, wa zauja, na mke wa marehemu, wa maulatu ni'ma, na vile vile aliachwa huru, mtumwa aliachwa huru, wa hiya al-mu'taqa. Kwa hiyo hao ukiwaangalia wote wanatimia 17. Yatakiwa hawa wapate urithi kadiri ya nafasi zao. Kuna mahala akiwepo huyu, huyu hapati, akiwepo huyu, huyu anapata, akiondoka huyu, huyu anapata, akiwepo huyu, huyu hapati. Sio masala ya kung'ang'ania aliyokufa ananihusu mimi, huyu si mimi na yeye si mama zetu hivi na hivi. Sio masala hayo. Tayari watu washatajwa na Allah ashazungumza mafungu ambayo wanatakiwa hawa watu wayapate. Mafungu haya ndugu zangu, Sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika hadithi ya Mtume anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alhiqul faraidha bi ahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakar. Kwa maana hawa ambao wametajwa katika sheria ya Kiislamu wa kupewa urithi, kuna watu ambao Allah ameshapanga kabisa namna ya kupewa urithi wao. Kwa hiyo yale mafungu ya kurithi basi wapewe mafungu yao. Na kwenye Qur'ani aya ambayo nimeitaja, aya 11 Suratu Nisa sura ya 4, Na aya inayofuata ya 12, haya makundi au mafungu ya kupewa watakaorithi yametajwa yako sita. La kwanza an-nisf, kuna atakaopewa nusu ya mali. La pili ar-rubu', kuna atakaopewa robo ya mali. La tatu athumun, kuna atakaopewa thumni ya ile mali. La nne athuluthani, watapewa thuluthu mbili ya mali. Fungu la tano wathuluth, watapewa theluthi moja ya ile mali. Na fungu la mwisho linaitwa asudus, watapewa sudus, yani 1/6 ya mali ile. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani ishatuambia tayari nani apewe nini katika mambo ya sheria ya Kiislamu. Ukiangalia kwa undani kabisa, mengine Allah ameachia tu watu wafanye, Mtume basema yani nyinyi mweza mkafanya mnavyotaka, lakini swala la mali kurithi, Allah mwenyewe amegawa ndani ya Qur'an, mwenyewe amegawa. Ukitaka kujua haya, rudi katika sura ninayokuambia kwamba nani apewe nini. Wewe msimamizi wa familia, jukumu lako ni moja tu basi, ni kugawa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Full stop. Sio kwa sababu ni mtoto mdogo bado ananyonya na huyu ni kaka yao na mambo mengi, huyu tumpe nusu, huyu tumpe robo. Kumbe wote wanastahiki nusu, pengine wote wanastahiki labda robo. Ukaona kwa sababu ana majukumu, huyu anasoma, huyu hasomi, basi wewe unayesoma wewe chukua hichi kikubwa, wewe usiyesoma chukua kidogo. Hakuna kitu kama hicho katika Uislamu. Kwa wakati mwingine kuna changamoto kama hizo. Sasa tubadilikeni. Mizozo katika familia wakati mwingine msingi wake ni mirathi ya wazazi wao, haikurithishwa, ni shamba la watu wote, kama vile shamba la bibi kama tunavyoita. Lakini lile shamba wanapokwenda watu wa familia fulani kuangusha nazi au mafenesi au kama ni machungwa, anaambia sio shamba lenu ile. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum innahu ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, leo nimeamua nigusie swala la mirathi, kujua ile concept yake inakusudia nini, hekima zake mirathi ni vitu gani. Lakini hili somo lina mambo yake ya undani sana. Allah ametawalia mwenyewe kuwapa mafungu watu wa kurithi. Wewe chukua hiki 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 hiki, kasoro masala machache ya kina jaddu na jadda. Nabiuna Muhammad sallama yeye ameweka input pale, ameongezea. Kwa hiyo ikitokea kwa familia yako kuna mtu ameshatoka kabisa duniani, mtafute shekhe mapema, mpelekee orodha ya watu ambao marehemu amewaacha, waandike wote pale, kaacha baba, kaacha bibi, kaacha babu, sijui kaacha nani, kaacha mjomba alafu shekhe pale uvumilie, kuna watu atawatoa, atawapiga X, wewe vumilia. Pengine hao watu wa X wewe ni mmoja wapo, alafu jifanye kama sio wewe, manake pale peleka tu jina, alafu angalia listi iliyokuwa imerejeshwa. Uvumilie, kwa sababu pale wewe huwezi kurithi kama shekhe ameona, huwezi kurithi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo sababu ambazo zipo zinazoleta mizozo katika familia zetu kuhusiana na masala ya mirathi, sababu ya kwanza, dhaafu iman wa qillatu ilmi bil ahkami shar'iyya, ni imani dhaifu na elimu ndogo kwa kujua, au elimu ndogo ya kujua hukumu ya sheria za Kiislamu. Wewe hujui maskini Uislamu unasemaje, watumia tu yani ule ubabe na vitu gani na nini, na kuna makatazo ya kula mali kwa dhulma, wewe hujali.
Ni dhaifu iman, ni unyonge wa imani. Lakini baada ya aya zile Allah kuzungumza aya 11 na 12, aya inayofuata Allah amesema kwamba watilka hududullah, yani hiyo ni mipaka ya Allah, ni mambo ambayo Allah tayari ameshayapanga. Manake huyu apewe moja, huyu apewe mbili, apewe ngapi, hizo tayari ni hududullah. Tilka hududullah wa man yuti llaha wa rasulahu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atakayemtii Allah na mtume wake huyo ataingizwa katika pepo ambazo chini yake hupita mito mbalimbali. Kwa hiyo huwezi kubadilisha kwa sababu ni sheria za Allah ameshaziweka. Kwa hiyo ukishakuwa una hofu ya Allah, basi huwezi ukaenda kinyume na sheria zake. Sababu ya pili, alistihana bihurmati almali waljash'i wattam'i. Swala la mali kulipuuzia. Manake mali namna gani Allah alivyokuwa ameipa kipaumbele, watu waitunze, watu wailee, watu waitumie kwa usawa, wewe huoni kama hilo lina maana. Wakati Mtume katika hija ya mwisho ya kuaga alisema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha ala hal ballaghtu allahumma ashhad. Mtume alisema hija ya mwisho kwamba hakika damu zenu, mali zenu, heshima zenu, hivi vitu vyote kwa Allah tabaraka wa taala vimekuwa vimepewa heshima kubwa, ni haramu kwenu kuvikiuka, kama ilivyokuwa siku yenu ya leo katika mwezi wenu huu wa mfungo tatu na katika mji wenu huu wa Makkah al-Mukarrama. Kwa hiyo pia mali iheshimiwe. Ishu sio kuitafuta tu, bali swala la mali hata kwenye kuitumia. Yale maswali manne ambayo ataulizwa mwanadamu siku ya Kiyama, swali mojawapo, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, umeipata vipi hiyo mali, halafu umeitumiaje mali hiyo? Kwa ukipata mali angalia wa kumpa ni nani, sio kila mmoja unampa tu, lakini pia angalia unaitumiaje. Jambo jingine ambalo huleta mzozo katika familia zetu, alwasiyatu aljaira bisababi adami taqyidiha au taqayyudiha bidhawabit alshar'iyya. Mzazi anaweza akatoa usia, usia wenyewe kama una hang tu hivi katika mizani ya kisheria. Mimi nikifa, si yule ndugu yenu ule, si hivi na hivi, ile shamba la kule, yale maduka si ya wapi. Wasia ambao haukuangalia sheria inasemaje. Siku akiondoka pap, watu watakatasi, mzee alisema hivi bwana, mzee alisema. Watu wataangalia, je, mzee alisema haya aliyosema mzee yanaingia katika mizani za kisheria au hayaingii katika mizani ya kisheria? Manake ili watu warithishe kwanza mpaka watu walipe madeni ya marehemu, halafu watekeleze usia aliouacha marehemu. Kama marehemu anadaiwa, basi nyinyi wanafamilia kwanza, hata kama ni kuuza mali yake marehemu, alipe deni lake kwanza, min ba'di wasiyatin yusi biha au dain. Eti kwanza mnagawana, tugawane kwanza, deni utalipa baadaye. Mmeshindwa kulipa deni kwa mali yake mwenyewe marehemu, mtaweza kulipa deni la marehemu kwa mali zenu? Mali yake ipo, deni lake atakiwa lilipwe kwa mujibu wa Qur'ani. Kabla ya kurithi, kwanza lipeni deni lake kupitia mali yake ile ile, alafu wasia wake aliohusia kwenu, kama ni mwema, kwanza utekelezeni wasia ule. Kilichobaki sasa ndio mnaanza mgao sasa, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Jambo jingine, atazwiru bilwathaiq wa khasa almutaalliqa bihasri alwirtha wa istibadi ba'd alwaratha. Mtu aweza kaja na documents ambazo ni muzayyafa, forged documents. Mtu amekwenda labda kwa advocate au kwa nani, Amekwenda amedanganya huko, amekuja na nyaraka ambazo sio za kweli, zinasema huyu msimpe mali yangu na huyu mpeni. Nyaraka yenyewe ikiangaliwa imemwingiza mtu ambaye hastahiki au imemtoa mtu anayestahiki. Hapo mgogoro lazima utatokea katika familia. Lakini jambo nyingine ni hirmanu almar'ati min almirath bihujajin mukhtalifa, kumnyima mwanamke mirathi kwa hoja mbalimbali. Wewe ameolewa juzi, wewe mtu mwenyewe hakuzaa naye, kwa hiyo asipate urithi kwa sababu hakuzaa naye, hana mtoto. Sasa hoja kama hizi, ndugu zangu, Allah anasema kwenye Qur'ani kwamba lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wote wawili wana haki. Katika zama hizo za kijahilia, mwanamke alikuwa harithishwi, wala mtoto mdogo alikuwa harithishwi. Kaifa nuwarithu man la tarkabu farasan wala tuqatilu aduwa, twampaje urithi mtu ambaye hawezi kupanda farasi kwenda kupambana? Yaani kama leo kumpa mtu urithi ambaye hawezi kupanda kifaru, hawezi kushika mtutu AK47, hawezi, wampaje urithi? Ilikuwa na vitu kama hivyo zamani. Uislamu ukasema hapana, lirijali, wanaume, nasibun, watakuwa wana fungu lao, mimma taraka alwalidani, katika ambavyo wameviacha wazazi wawili, baba na mama. Wal aqrabun, na wale ndugu zao vile vile watakuwa na mafungu yao watakayoyapata. Walinisai, na vile vile kina mama wanawake, nasibun, nao pia wana fungu, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, katika kilichoachwa na wazazi wawili au ndugu na jamaa, ndugu zao yani katika damu. Kwa hiyo ukija katika swala la mwanamke ambaye ameolewa, ukisema hakuzaa naye, unapinga Qur'an. Rudi katika sura An-Nisa, sura ya 4 aya ya 12. Allah anasimulia katika masala hayo. Lakini jambo la mwisho katika mambo yanaleta mgogoro katika familia zetu kutokana na mirathi, taakhiru taksimi tarika jilun ba'da jil, ni kule kuchelewesha kugawa ule urathi kizazi na kizazi. Kwa mfano nyinyi mko watu wanne, amekufa baba yenu, mlitakiwa sasa mrithishane nyinyi watu wanne mliobakia, kila mtu apate haki ya mzazi wake. Mkasema ngoja kwanza tutarithishana baadaye, hatuna haraka, twapendana wenyewe ndugu. Ikatokezea pap, mmoja amefariki, amebakia watatu. Mara pap mwingine amefariki, amebakia wawili. Na wale waliofariki na wao wana watoto wao. Mara pap amefariki watatu, amebakia mmoja. Asema hizi mali bwana ni zangu mimi, tumeachiwa na mzee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wengine wanasema wazazi wenu walikimbia urithi. Wengine wanasema kukimbia urithi yani kama vile ni kufa. Kumbe ukija katika Islamic context, kukimbia urithi ni mtoto, mfano labda kuhusu baba, ni mtoto kufa mapema kabla baba yake. Yatakiwa sasa hapa baba ndo atamrithi mtoto aliyofariki. Yule amekimbia urithi wa baba. Lakini amekufa baba kwanza, alafu watoto hawakupewa urithi wao, baadaye wakaanza kufa mmoja mmoja. Lugha kwamba amekimbia urithi haipo. Sasa ili waje wapate haki zao wale wote wanne, arithishwe ule baada ya kufa mzee kule, mali gaiwe kwa mafungu manne, fungu la mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Alafu kila mmoja na fungu lake. Sasa watapewa wanaomstahiki. Sasa watu wa leo hawawezi hilo jambo. Asema bwana, hii mali ni yangu mimi, mali ya baba yangu. Kwa hiyo Nyinyi hapa mko chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Bila shaka kwa mnakotoka mnaaminiwa sana. You are educated, intellectuals, mashayikh, adakatira. Mna majina makubwa, wataalamu, waheshimiwa. You have to reform your society. Yatakiwa watu akifa tu mzee pale au mtoto wako nani, baada ya kumaliza ile shughuli pale, haraka iwezekanavyo itisha masala ya kurithishana. Huo ndio Uislamu. Wala sio kwamba eti italeta ubaguzi, hamtopendana. Hiyo kuachaacha hiyo ndio ambapo mpaka leo wengine hawasemani katika familia kwa sababu hiyo. Mpaka leo wengine wanachukia baba zao wadogo, wajomba zao kwa sababu hiyo. Mama yao hakupata haki yao hapo, anaambiwa huna kiwanja hapa. Jamani, mamangu hana kiwanja hapa. Wewe si ndugu yake? Mbona kiwanja unacho? Mama yangu chake kiko wapi? Mama yako bana si ashakufa. Sasa unabakia kukasirika tu, bale mjomba bana si mtu kabisa, finari jahannama khalidina fiha abada. Unatoa aya halafu le mzee wala kuangalia kabisa. Mwisho, kuna baadhi ya wazazi wanapokufa wanaacha watoto wadogo sana. Kuacha watoto wadogo haizuii wale kurithishwa. Watoto wadogo wale wanaweza wakarithishwa, lakini akawa kuna mtu anasimamia mali zao mpaka atakapokuwa wakubwa. Rudi Suratun Nisa, sura 4 aya 6. Allah anasema kwamba wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. Wapeni majaribio, watestini kwanza wale mayatima mpaka atakapofikia ule umri sasa wa kuoa. Mkiona sasa wanastahiki kuwakabidhi mali zao, sasa wameshakuwa na akili za kutosha, basi fadfa'u ilaihim amwalahum, sasa rasmi wapeni wenyewe mali zao, wasimamie wenyewe. Wala taakuluha israfan wa bidara an takbaru, wala hizo mali kama wewe unazisimamia usizile kwa kuziharibu. Yani kama ndio ushapatia sasa, kaka yako amefariki, wewe ndio unasimamia, sawa, tanikoma. Unafanya matumizi ya ajabu ajabu ya israfu israfu kweli kweli, wakati watoto watakuwa wakubwa. Kwa hiyo unaharakisha kabla hawajakuwa wakubwa, kwanza umalizane na manufaa yako kwanza. Lakini kama Allah anasema waman kana ghaniyan falyastafif, ambaye atakuwa ana uwezo ajizuie, asitumie ile mali ya wale mayatima anaoisimamia. Tumia mali yako mwenyewe, ile unaisimamia tu. Waman kana faqiran, na ambaye ni fakiri hana uwezo, falyakul bil ma'ruf, anatakiwa atumie katika mali hiyo kwa wema, yani aweze kujihudumia kama ile jamii inavyohudumia mambo yao. Kama mtu akihudumia apata shilingi fulani, basi achukue katika hilo kwa wema. Hana chakula achukue kwa wema. Fa idha dafa'tum ilaihim amwalahum, mtakapowapa mali zao, fa ashhidu alaihim, iteni mashahidi pale. Yani ni jambo rasmi, wanachukuliwa mashahidi, twendeni sasa shamba au twendeni katika nyumba ambayo naenda kuwakabidhi sasa wenye mali. Mimi nilikuwa ni msimamizi tu, nafika pale sasa unakabidhi rasmi kwamba jamani, kuanzia leo tarehe fulani mimi nakabidhi rasmi mamlaka haya ambayo nilikuwa nimepewa kwa wenyewe wenye mali hii. Wakafa billahi hasiba, Allah utosha kuwa ni mwenye kuhesabu. Je, hayo wazazi wetu wanayafanya? Wasimamizi wetu wanayafanya? Wengine anaweza akafanya tu dhulma, akajiimarisha akajiimarisha. Ukishakuwa mkubwa sasa ataka mali ya mzee wako, akwambia bwana, mzee wako aliacha kiwanja kimoja, aliacha na duka moja lile pale, kwa hiyo Nitakukabidhi duka lenu lile, wakati duka lile ndo limezaa maduka yake yote 12. Ameacha nyumba moja, nitakabidhi nyumba yenu. Kumbe ameacha nyumba moja, lakini nyumba moja ile ndio iliyozaa ile nyumba 12 nyingine. Wanafanya dhulma. Yeye alikuwa anajitajirisha, anajiimarisha kwa mali ya mayatima ambayo yeye ameambiwa asimamie tu. Na hapo ndio utakuta kwamba Allah anakuwa mkali anaposimulia masala haya ya mayatima kwamba innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulma inama yaakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah anakuwa mkali wale wanakula mali za mayatima kwa dhulma, wajue hapa duniani kwamba wanakula katika matumbo yao moto, wanakula kwa dhulma, wataingia motoni, wasayaslawna sa'ira. Ndugu zangu, mambo ni mengi na mada hii ni pana, lakini nataka tu huo mukadima tuuchukue, tufanyie kazi, kila mmoja kwa nafasi yake apitie kwenye vitabu hivyo. Akifika kule kwao sasa arithishe kiukweli ukweli, atafute watu wanaostahili kurithisha, wanaojua, aweze kusimamia ili mambo yaende sawa. Allahumma lakal hamdu kullu, Allahumma rabba Jibril wa Mikail, Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radita, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad fil awwalin wa salli alayhi fil akhirin. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ij'al hadha al-balada amina mutma'inna wa hadhihi al-jami'ata ij'alha aminatan mutma'inna rakha'an sakha'an wa rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, qum ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.